Yes, ebana, mambo tayari yamekwisha kuiva kuelekea ule mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka Al Ahly. Leo wamefanya press conference na kuzungumzia mambo kadha wa kadha, ikiwemo pia uongozi wa benchi la ufundi ya klabu ya soka ya Al Ahly kuweza kutembelea uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao ndio kipute kitapigwa, na kama jinsi ambavyo picha zikionyesha hapo, Pitso Mosimane, kocha mkuu wa Al Ahly, akiongozana na viongozi wengine wa benchi la ufundi wakiweza kukagua uwanja huo ambao unaonekana kukatwa nyasi zake na wataweza kukichapa katika uwanja huo. So far kuna taarifa kadhaa ambazo nataka kukujuza. Kwanza kwenye press conference maneno ambayo amezungumza nahodha John Bocco, lakini pia amezungumza Selemani Matola sambamba na Pitso Mosimane, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Al Ahly kuelekea katika mchezo huo. So far pia ninazo updates za nyota watano wa klabu ya soka ya Al Ahly ambao wataukosa mchezo huu wa Simba kutokana na majeraha, lakini pia wengine suspension, yani zile kadi za manjano ambazo zinawafanya waweze kukosa mchezo huu dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kwanza tutizame press conference, maneno ambayo yamezungumzwa, lakini tuanze na Pitso Mosimane wakati anaingia kuja kukagua uwanja, alafu tutamsikia John Raphael Bocco nahodha na baadaye Selemani Matola.
Haina, usijali bro.
Sasa ndo nasema.
Naam, huyo ni Pitso Mosimane, kocha mkuu wa Al Ahly akiwa kwenye kukagua uwanja wa Benjamin Mkapa, ile eneo la kuchezea yani pitch, kuelekea katika mchezo wa kesho. Tumsikie kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola, yeye akizungumza yake kuelekea katika mchezo huo. Selemani, una lipi la kuambia wana Simba kuelekea katika mchezo huo?
Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu ukichukulia kwamba tulipata matokeo kama ulivyosema katika mechi iliyopita, lakini sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Na ukiangalia ligi hii ni ligi ya mabingwa, ndio maana imeitwa Club Champion, kwamba ni ligi ya mabingwa, hakuna mtu mrahisi yani. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tumejipanga pamoja kwamba tunakutana na timu ambayo ni nzuri na iko bora zaidi, lakini tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa nyumbani hapo kesho. Kitu cha msingi na kitu kikubwa, tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba katika mashindano haya ya klabu bingwa wote wako kambini, kitu ambacho kinatupa nguvu sisi kama benchi la ufundi, linatupa wigo mpana kuweza kuchagua ni nani aanze kutokana na jinsi timu ilivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri wote wako vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Tunafikiri tusubiri kesho kutu, tutajua ni nani wa kuanza, nani ambaye anatakiwa katika game hii kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo watoto wako vizuri na wako kambini na wako tayari kwa ajili.
Asante Selemani. Kwa upande wa nahodha wa Simba John Raphael Bocco, je, wewe una yepi ya kuwaambia wana Simba?
Upande wetu wachezaji tumejipanga vizuri, tunaamini tutaenda kucheza mchezo wetu wa kesho tukiwepo katika morali nzuri na nia nzuri ya kuweza kushinda mchezo. Tunaenda kumalizia mazoezi yetu ya mwisho leo na walimu wetu. Tunaamini watatugea mbinu nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaheshimu wapinzani, ni timu kubwa. Kwanza ni timu yenye uzoefu mkubwa katika mashindano, pia ni timu kubwa kwa Afrika. Tunaheshimu kwa hilo, lakini tunaamini kwa mbinu tutazoingia nazo kesho kutoka kwa walimu wetu tutaenda kufanikiwa kuweza kushinda mchezo wa kesho. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi hapo kesho kuweza kuisupport timu yetu, kuja kwa kuweza kujiamini kuwa wachezaji tunaenda kuwakilisha, kwa tutaweza kuiwakilisha timu yetu vema na kuweza kupata kile tunachokipanga tuweze kukipata katika mchezo huu. Hatuangalii nini kilichowekwa na mwenyekiti au na klabu. Sisi tunachoangalia ni nini kazi yetu kwa ajili ya klabu yetu, nini tunatakiwa tufanye kwa ajili ya klabu yetu ili tuweze kupata mafanikio. Kikubwa tuna wachezaji ambao experience, wachezaji wazuri ambao wachezaji wanaelewa nini wanachotaka, nini wanachotakiwa kukifanya, nini malengo ya klabu. Kwa Kwa hiyo kikubwa tunachokiangalia sisi ni malengo ya klabu tuliojiwekea toka msimu huu kuanza, ndio tunachoenda kupambania. Kwa hiyo tunaamini hiyo ni moja ya chachu kuelekea mchezo wa kesho. Tulipanga tuweze kukutana na mechi kama aina mechi kama hizi na aina hatua kama hii katika mashindano. Kwa hiyo kikubwa naamini kimorali tunakuwa vizuri zaidi. Isitoshe tunacheza nyumbani, naamini Mungu atatusaidia, tutaenda kupambana, tutaweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri kwa kesho. Tupo nyumbani, tunaamini sana katika maandalizi yetu. Tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu na tunaenda kumaliza mazoezi yetu ya mwisho. Tunaamini atakuwepo mazoezi mazuri pia na tutakuwepo vizuri kisaikolojia kuweza kupambana katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikubwa naamini katika maandalizi yetu, naamini kwa sisi wachezaji kwa tutaenda kupambana na Mungu atatusaidia kesho tutaweza kupata matokeo kwa mazuri.
Yes, na hayo ni kutoka kwenye press conference ambayo imefanyika muda mchache uliopita na tumeweza kupata tu ile recap ya walichokisema hao, lakini kabla ya hapo pia kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane na aliweza kuzungumza na kisha ikatoka taarifa ya injury updates, yani wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa kesho baina ya Simba dhidi ya Al Ahly. Tumsikilize Pitso kidogo kwa sekunde chache, alafu nikuletee taarifa ya updates zenyewe za injury.
It is very important for our team to look at the log on the table differently this year than the last year, where we have to qualify at the end. So we need to correct that and try and qualify before, not wait for the last match. Like against Hilal, we had to wait for the last match to qualify. So we have prepared to turn it around.
Naam, maneno ya Pitso Mosimane nikisummarize kidogo, amesema kwamba wanajitahidi kurekebisha makosa yaliyofanyika msimu uliopita na sio kusubiri hatua za mwisho ili waweze kufuzu na kwenda kwenye hatua inayofuata, yani hatua ya robo finali. Hivyo wanajitahidi kukusanya alama iwezekanavyo mapema zaidi katika michezo ya nyumbani pamoja na ugenini na sio kusubiria kama msimu ambao uliopita. Hayo ni maneno ya Pitso Mosimane. So far kuna taarifa ya injury na wale ambao wamekuwa suspended kuweza kucheza mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Daktari wa klabu ya soka ya Al Ahly akizungumza na media za klabu hiyo amethibitisha kwamba Mohsen Salah, Ayman Ashraf, Ali Maalul pamoja na Walid Soliman wataukosa mchezo huo kutokana na injury, wakati Tahir Mohamed Tahir yeye atakumbana na rungu la kukosa mchezo huo kutokana na kuwa na kadi tatu za manjano. Kwa hiyo hawa ni nyota ambao watakosekana katika mchezo wa kesho: Tahir Mohamed Tahir, Mohsen Salah, Ayman Ashraf, Ali Maalul pamoja na Walid Soliman. Hawa ni nyota watano kwenye first 11 ya klabu ya soka ya Al Ahly ambao watakosekana kesho dhidi ya klabu ya soka ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine unaweza usithibitishe kwamba hawa nyota wamo katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa nataka nikuoneshe ile lineup ya Al Ahly ambayo ilicheza na FC Bayern Munchen, kwa sababu pale ndio inathibitika kwamba waliweka mziki kamili na hawajapumzisha mchezaji yoyote. Lineup yenyewe hii hapa kwenye nyota hao watano ambao tumewazungumza, nafikiri utaweza kuwaona Ayman Ashraf akiwa kwenye kikosi hichi, lakini pia Ali Maalul pia akiwa kwenye kikosi sambamba na Tahir Mohamed. Wawili kati yao hawakuwemo kwenye kikosi hichi kilichokumbana na FC Bayern Munchen, lakini kikosi kilichofuata ambacho kilikuwa na mchezo dhidi ya El Merreikh ya pale nchini Sudan, basi nyota hawa wawili ambao hawajaonekana hapa walikuwemo katika kikosi hicho sambamba na Tahir Mohamed ambaye yeye anakosa mchezo kutokana na kadi tatu za manjano na kadi moja aliipata katika mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Al Merreikh ya pale nchini Sudan. So far ni disappointment, na kwenye press conference mwalimu wao Pitso Mosimane amesema sio kigezo, sio sababu ya wao kwenda kinyonge katika mchezo huo kwa kuwakosa nyota wake hao watano ambao ni nyota wa kikosi cha kwanza, bali inampa morali ya kuwapa nafasi nyota wengine katika kikosi chake cha klabu ya soka ya Al Ahly. Wakati kwa upande wa Simba wao wakienjoy urejeo wa nyota wake wote kama walivyomsikia kocha Seleman Matola akieleza kwamba wao nyota wake wote ambao wamesajiliwa katika kikosi kwa ajili ya mashindano ya msimu huu wako fiti kucheza mchezo huo. Nipe komenti yako, nafikiri nani anakufa hapo kesho? Mpaka Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.